Naulizaga kila siku, hao watu wanaoambiwa wahame kwenye wanga wa mafuriko wamepewa shilingi ngapi? Na hata kama wamepewa shilingi ngapi, mfano mimi sasa hivi ndo nimenunua kiwanja, niko nimeshajenga huku. Jamani, sisi wengine hatujui kwamba hapa kuna maji, hakuna maji, kama vile tunavyopangiwa nyumba za kupanga tu. Sasa serikali inavyokuja inatugombeza kwamba sisi kama vile ndo tumetaka, kwamba tulitaka. Hakuna mtu anataka kwamba eti nitaka nikae kwenye maji, hakuna. Watu hawajui. Mtu kanunua zake kiwanja milioni 5 enzi hizo, milioni 3, kapata kiwanja, kahamia, kajenga, hajui. Mwisho wa siku ndo anatokea la kutokea. Haya, serikali nasema inawahamisha hawa watu, wamepewa hela. Na hata kama wamepewa hela mfano, au hawajapewa hela, au wamepewa hela milioni 20, mtu anaenda kununua wapi kiwanja? Anaenda kununua, yani anaanzaje? Maana yani life change. Ukiangalia mtu kama kipindi hicho amejikusanya kusanya baharia, akapata hela yake, kajenga nyumba yake ya milioni 5 hapo, haja hapa umpe milioni 20, anaenda wapi? Anaanza maisha tena ya kupanga jamani. Kwani serikali isiangalie watu kama wanavyojenga NHIF sijui nyumba za NSSF sijui. Kwa nini nao watu wasijengewe nyumba magorofa, gorofa, watu wanakaa gorofa la kwanza, la pili, la tatu, kwa nini? Kinachukua kiwanja kimoja pwa kinajengwa, hawa watu ambao wenye uwanga wa mafuriko wanachukuliwa, wanawekwa mule, isha, end of the story. Lakini sasa hivi mnapo haitakaa, sio kirahisi hivyo.